Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu tasliman, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharhi kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika babu salatul Eidain, mlango wa sala za Idi mbili. Na jana tulizungumzia sunna ya kuleta takbira, kwamba panasuniwa kuleta takbira katika Idi mbili na kudhihirisha katika misikiti na njia na kuzijihirisha hizo, kusema kwa nguvu katika watu wa miji na waje wa vijijini, na inatiliwa nguvu zaidi katika usiku wa Idi na wakati kutoka kwenda katika swala ya Idi. Na katika Adha inaanza takbira za kuachiwa moja kwa moja, yani sio za muqayyad, hazikufungiwa kitu maalum, manake zinaletwa kila wakati. Inaanza toka unapoanza Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja ukianza tu zinaanza, na tumeeleza dalili zake. Inshallah mwenye kupenda atakuwa anafuatilia na anasikiliza zaidi, kufuatilia katika chaneli yetu ambayo mwenyewe tutaweza kulike na kuingia pale, ataweza kusubscribe, basi itakuwa na pesa mfikia hizo. Tujitahidi tu katika khairat. Leo tunaangalia mwisho wa darsa hii ya mlango huu wa Salatul Eidaini katika kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema, wa yusannu al-ijtihadi, na panasuniwa kufanya ijtihadi fil amali salih, katika kufanya amali zilizokuwa nzuri, ayami al-ashri, haya masiku 10 ya Dhulhijja ya mwanzo, kutokea mwezi mosi mpaka 9 ya Arafa ile mpaka 10 ile siku ya Nahri ya kuchinja, siku kubwa ile. Ingawa tunaona ndio Idi sawa, lakini ni siku kubwa sana ile. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh, yadullu lidhalika, inajulisha hayo kwamba pamesuniwa kujitahidi kufanya amali njema katika masiku haya. Kinachojulisha hayo hadithu Ibn Abbas, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qal, amesema Abdullah ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna siku yoyote katika masiku ambayo al-amalu salih, amali njema, fiha, katika masiku hayo, ahabba ila Allahi, zinapendeza zaidi kwa Allah, min hadhihi al-ayami, kuliko masiku haya, yani ayami al-ashri, yani anakusudia masiku yale 10 ya Dhulhijja. Yani hakuna masiku katika dunia katika mwaka mzima, maana yake masiku yote ambayo amali njema zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka taala kuliko amali njema utazozifanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika kupigania dini ya Allah, sio hii hawa tablighi hawa wale wapo katika saidi nani huyu ya Muhammad Ilyas, ndio njia yake wanafuata, sio fi sabilillah, sio ile. Qal, akasema Mtume sallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi katika fi sabilillah pia haiwezi kufikia daraja hiyo, illa isipokuwa rajulu, mtu ambaye kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, yani kaenda katika vita yeye mwenyewe kupigana na mali yake katoa. Falam yarja min dhalika, akawa hakurejea na hivyo vitu vilivyotoka navyo ya nafsi yake na mali yake, hakurejea shay bi shay'in, na kitu chochote, yani yeye mwenyewe hakurudi na mali yake haikurudi, akafa huko huko. Huyu ndo atafikia daraja hiyo au atamzidi huyo aliyefanya amali njema katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 969, wa Abu Daudi na Abu Daudi rakamu 2438. Wa hadha lafdhuhu, na hii tuliyosoma hapa ni tamko lake Abu Daudi, yani katika riwaya yake yeye ndio liko tamko hili. Kwa hiyo amali njema katika masiku 10 haya zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka taala na ni bora zaidi. Kwa hiyo panasuniwa kujitahidi kufanya amali njema katika masiku haya. Bila safi shadid, kwa masikitiko makubwa katika nchi hii tuliyokuwa nayo, basi masiku haya yakija watu wanaishughulisha na kufikiria sikukuu.
Wala hawafikirii amali njema za kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala katika masiku haya. Wao wanakimbilia sikukuu, watahangaika mijini, masokoni, kutafuta nguo, kutafuta nini, basi mpaka masiku yanakatika, hana amali njema anayoifanya mtu huyu. Wafaqana Allah, wafaqa Allahu aljamii. Allah atuwafikishe sote biidhnillahi tabaraka taala. Na leo darasa yetu inshallah itaishia hapa, kwa sababu ndo tumemalizia mwisho huyu mlango babu salatul idaini, na tutakuja kusoma kesho nafikiri katika babu salatul kusuf kama sikosei inshallah taala. Ndiyo salatul kusuf hii itakuja kusoma kesho, swala kupata jua au mwezi inshallah tutakuja kusoma kesho. Haya masuala yanafanyika katika nchi hii, lakini kimaajabu maajabu viongozi wa dini huyazungumza kinamna nyingine, maana yake na kufundisha wananchi sio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha. Inshallah tutakuja kuona katika darasa yetu kuanzia hapo kesho biidhnillah, Allah atuwafikishe. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.